Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Ile adhabu ile ambayo mpaka leo sisi tunazaliwa nayo na ndio inayoondolewa, inaondolewa hii adhabu kwa ubatizo. Sasa hawa wazazi wetu wa kwanza walipoondoa, walipofanya lile kosa likatuondolea utakatifu. Maana maisha mwanzo yalikuwa mazuri kabisa kwenye bustani ya Edeni. Lakini Mungu alivyokuumba alikupa utashi, ndugu zangu. Na Mungu daima hauingilii utashi wa mwanadamu, free will. Uwezo wa wewe kuamua jambo gani ufanye, jambo gani usifanye. Mungu haingilii hilo hata siku moja. Wanyama, hakuna mnyama mwenye utashi zaidi ya mwanadamu. Wanyama wengine wote hawana utashi. Huu utashi tuliutumia vibaya, tukadanganywa, tukakosea. Tulipokosea ndugu zangu, ili kosa hili lilipokosea, ndo hapo sasa Mungu akataka kuja kutukomboa. Na ndo hapo fundisho la mama yetu Bikira Maria linapokuja. Mungu alijitahidi mara nyingi kuturekebisha, akatumia maji, mafuriko, weka gharika, wapi watu wanakosea. Katumia moto, kachoma, wapi. Baadaye ikabidi amtume mwanaye wa pekee. Lakini huyu mwanaye wa pekee ni nani ndugu zangu? Ni nani anaitwa huyu mwanaye wa pekee? Hakikisha hapo unanielewa. Ni nani huyo? Je, Yesu Kristo alianza kuishi alipozaliwa na Bikira Maria? Mmoja anasema ndiyo. Nataka tuende taratibu hapo ili tuweze kuelewana vizuri. Je, huyu Yesu huyu alianza kuishi alipozaliwa na Bikira Maria? Mmoja amesema ndiyo. Huyu Yesu Kristo alianza, nairudia mara tatu, alianza kuishi alipozaliwa na Bikira Maria? Mmoja tena amesema ndiyo. Safi kabisa. Kwamba hakuwepo lakini alipozaliwa ndo akawepo. Si kweli? Hakikisha nisikuache hapa mwanzo. Pa muhimu sana. Unatakiwa ujue Yesu ni nani ndugu zangu. Yesu ni Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mgeukie tena mwambie Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Muone unamuonea aibu. Mgeukie muangalie, usimwambie chochote. Muangalie.
Nitakupigia mzee.
Utagundua mwambie da hujala mchana lakini acha tu nikwambie Yesu ni Mungu. Mungu ni mwema. Natania sio kupiga. Lakini cha kwanza unatakiwa ufahamu Yesu ni nani ndugu yangu. Kumbuka leo Yesu ni Mungu. Sasa Yesu akishakuwa Mungu, nini kinafuata baada ya hapo? Usisahau sifa za Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu. Yesu alikuwepo tokea zamani. Yesu hana mwanzo wala mwisho. Kiroho alishakuwepo, maana Mungu ni roho. Lakini kwa ajili ya kuja kufa msalabani ndio ilibidi achukue huu mwili ambao unaweza ukapigiliwa misumari msalabani. Na ndo hapo sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Maria. Sifa ya kwanza ya Mungu ni ipi ndugu zangu? Mungu hana mwanzo wala mwisho. Sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili ndugu zangu, Mungu ni mtakatifu. Mungu hana dhambi. Mungu hana nini ndugu zangu? Yaani hajawahi kutenda dhambi, hatendi dhambi wala hatakaa atende nini? Na je, huyu Mungu ambaye ni mtakatifu ambaye hajawahi kutenda dhambi, hatendi dhambi wala hatakaa atende dhambi, je, anaweza kuishi kwenye dhambi? Yeah, leo tutaelewana leo. Twende taratibu, msiogope. Ndio maana tunaita semina ndugu zangu. Takiwa mtu aelewe unachokiamini. Lazima uelewe unachokiamini. Ili ukisema Yesu kichwani ujue Yesu ni nani. Ukisema Bikira Maria ujue Bikira Maria ni nani. Ukisema Mtakatifu Teresia ujue Mtakatifu Teresia ni nani. Ndio maana wiki hii nzima tuko hapa. Sasa tuanzie kwanza kwa Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu hajaumbwa. Mungu hana mwanzo wala Mwisho. Sifa ya kwanza ambayo tunaposema Mungu, ndugu zangu, ni Mungu katika nafsi ngapi? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Narudia tena, tunaposema Mungu ni Mungu katika nafsi ngapi? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa huyu Mungu ambaye Mungu hana mwanzo wala mwisho, Mungu huyu hajaumbwa, safi kabisa. Mungu huyu hawezi kutenda dhambi, hajawahi kutenda dhambi wala ataka atende. Na huyu Mungu pia hawezi kuishi kwenye dhambi. Tumeelewana mpaka hapo? Mungu hawezi kukaa kwenye dhambi. Tuko pamoja? Sasa je, kama Mungu hawezi kukaa kwenye dhambi, Mungu ilikuwaje akazaliwa na Bikira Maria? Ilikuwaje? Na Bikira Maria ni mtu. Tunaanza kwenda taratibu. Tunaanza kuelewana. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 7 aya 14. Fungua kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14. Unielewe hapo. Katekisa nisomee ukipata. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14. Uelewe mambo yanaendaje. Hilo ni Agano la Kale.
Isaya sura ya 7 aya ya 14.
Aya ya 14. Naam.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Sikiliza hapo vizuri. Angalia kitabu cha Nabii Isaya kiko kwenye Agano la Kale. Agano la Kale Nabii Isaya anavyoandika ni miaka karibia 700 kabla ya Yesu kuzaliwa. Kitabu cha Nabii Isaya kiko kwenye Agano Jipya, kiko kwenye Agano la Kale. Nabii Isaya anavyotabiri, anatabiri anasemaje katika Isaya? Anasemaje?
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama bikira, tazama nani? Bikira. Atafanyaje?
atachukua mimba,
Atafanyaje? Bikira atachukua. Kumbuka anafanya utabiri, anafanya unabii, anasema bana, tazama Mungu mwenyewe ataipa ishara. Bikira atachukua mimba, atamzaa nani? Malizia.
atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli,
Mtoto mwanamume, jina lake Emmanuel. Maana yake ni nini? Mungu pamoja. Mungu ana mwanzo? Mungu ana mwisho? Mungu ana dhambi? Mungu anaweza kukaa kwenye dhambi? Kama bikira atachukua mimba, atamzaa mwana na atamwita jina lake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Je, Mungu anaweza kukaa kwenye dhambi? Ndio hapo sasa inapokuja kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya ili Mungu anapozaliwa asikae kwenye. Umeelewa mpaka hapo? Tunaanza kuelewana taratibu. Kwa hiyo unaposali, tunapokuambia Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, elewa Bikira Maria alimzaa nani? Mungu. Mungu hana mwanzo wala mwisho. Lakini Mungu alikubali kuchukua mwili wetu wa udhaifu azaliwe na Bikira Maria, ili sasa Mungu asikae kwenye dhambi, ilibidi Bikira Maria akingiwe dhambi ya asili, kwa sababu Mungu hawezi kukaa kwenye nini? Kwenye dhambi. Tumeelewana mpaka hapo ndugu zangu? Ndio. Tunaanza kumuelewa Bikira Maria taratibu. Ndio. Kumbuka tuko kwenye semina yetu ya Bikira Maria na watakatifu. Ili umuelewe Bikira Maria lazima kwanza umuelewe Mungu vizuri. Mungu hana mwanzo wala mwisho. Mungu hana dhambi. Mungu hawezi ukamchanganya na dhambi hata kidogo. Sasa Mungu anavyoamua kufanya makao yake kwa Bikira Maria. Bikira Maria ndio niliwaambia siku ile ni tabernakulo ya kwanza. Ukiingia pale ndani ukuta tabernakulo. Tabernakulo ya kwanza ilikuwa ni nani? Bikira Maria. Kwa sababu kwenye tumbo lake alikaa nani? Mungu. Ukienda pale tabernakulo ndio maana taa inawaka kwa sababu Mungu yuko wapi? Yuko pale. Lakini tabernakulo ya kwanza kabisa ni tumbo la mama yetu Bikira Maria. Lakini Mungu atakaje kwa Bikira Maria? Atakaa kwa Bikira Maria kwa sababu huyu mama tayari alikingiwa dhambi ya asili. Ndio maana Mungu anaweza akafanyaje? Akakaa. Tumeelewana mpaka hapo? Halo. Ndio kwa sababu mwambie tupo. Tupo. Mwambie mwenzake tupo. Tupo. Tupo pamoja ndugu zangu. Huyo ndo mama yetu Bikira Maria. Nenda kasome vizuri. Nenda kasome Wafilipi sura ya 2 kuanzia aya ya 6 rafiki yangu. Kuanzia aya ya 6 katekista tusomee hapo. Tuelewe Yesu ni nani ili umuelewe Bikira Maria, huyu mama wa Yesu, huyu mama wa Mungu. Elewa kwanza Yesu ni nani. Elewa kwanza Yesu ni nani. Elewa Yesu ni nani. Ukishamuelewa Yesu ni nani, sasa tunaweza tukaelewa haya mengine. Ukishamuelewa Mungu ni nani, ndio fundisho la Bikira Maria utalielewa. Kitabu barua ile kwa Wafilipi sura ya 2 kuanzia aya ya 6. Twende.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Nani huyo? Yesu. Mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Mungu. Elewa hapo vizuri.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Yeye Yesu akaona kule kuwa sawa na Mungu ni nini?
Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Yesu huyu ni Mungu, tokea mwanzo ni Mungu. Lakini kule kuwa sawa na Mungu kwake ilikuwa sio issue.
Sio kitu cha kung'ang'ania. Akafanyaje?
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Akajifanya kuwa hana utukufu,
akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu.
akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Muelewe Yesu vizuri. Yesu ni Mungu. Kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe akachukua hali yetu ya kibinadamu. Tumeelewana mpaka hapo ndugu zangu? Kwa hiyo huyu Mungu ili awe binadamu ilibidi azaliwe na mwanadamu. Mwanadamu anaitwa nani? Bikira Maria. Lakini Bikira Maria ili aweze kumzaa Mungu ilibidi aandaliwe tofauti na wanadamu wengine. Maana sisi wengine wote tunazaliwa na dhambi ya asili kwa kosa la Adamu. Huyu mama ilibidi yeye akingiwe dhambi ya asili. Kwa nini akingiwe dhambi ya asili? Kwa sababu Mungu wetu hawezi kukaa kwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Mungu tokea mwanzo alikuwa Mungu, akambeba Bikira Maria wapi? Tumboni. Akamzaa Mungu. Kwa hiyo je, aliyemzaa Mungu anaitwa nani? Hivi ukimzaa mwalimu unaitwa mama wa Ukimzaa daktari unaitwa mama wa Aliyemzaa Mungu anaitwa mama wa Sijui kama unanielewa, lakini unanielewa ndugu zangu?
mwalimu? daktari. Mungu.
Hello. Hebu gonga na mwenzako mwambie unaelewa? Unaelewa kwamba Yesu ni Mungu? Akazaliwa na mama Bikira Maria. Sasa kwa hiyo mama huyu alimzaa nani? Mungu. Ndio hapo tunapokuja kwenye fundisho la pili kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu, kwa sababu ili amzae Mungu alikingiwa dhambi ya asili. Lakini Yesu ni Mungu tokea mwanzo. Na naomba katekista nitafutie Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza ili uweze kuelewa vizuri huyu Yesu ni nani. Umeona? Ili uweze kumuelewa vizuri Yesu ni nani, twende kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Ujue kwamba huyu Yesu ni Mungu. Huyu Mungu alivyozaliwa na mwanadamu, anamfanya huyu mwanadamu kuwa mama wa Mungu. Ndio maana tunasema Bikira Maria ni mama wa nani? Wa Mungu. Maana Yesu ni nani? Mungu.
Ni Mungu.
Twende katekista nisomee.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
Natosha kabisa. Naye neno alikuwa Mungu. Rukia, nenda aya ya 14 katekista.
Aya 14.
Ndio.
Naye neno alifanyika
Huyo neno huyo ambao mwanzo alikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno ni nani? Mungu. Aya ya 14 inasemaje?
Naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili. Tumboni kwa nani? Tumboni kwa nani? Alifanyika mwili ikawaje?
Akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake.
Akakaa kwetu. Nasi tukauona utukufu wake. Ndugu zangu, tupo kwenye hii wiki tunamwangalia mama yetu Bikira Maria, na kwa namna pekee tupo kwenye mwezi huu wa Mama Bikira Maria. Mwezi wa Mama Bikira Maria ni nini? Mwezi wa Mama Bikira Maria ni nini? Na kwa nini tukufundishe kuhusu Mama Bikira Maria? Katika yale unayotaka kumwomba Mungu, kwa nini tukufundishe kuhusu Mama Bikira Maria? Mama yetu huyu Bikira Maria, ndugu zangu, ni mwanadamu cha kwanza, sio Mungu. Nielewe vizuri. Mwambie mwenzako Mama Bikira Maria. Mwambie tena Mama Bikira Maria ni mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini mama huyu alimzaa Mungu. Rudia tena hayo maneno, mwambie mwenzako Mama Bikira Maria ni mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini mama huyu alimzaa Mungu. Alipomzaa Mungu ndo akaitwa mama wa Mungu. Ili amzae Mungu ilibidi akingiwe dhambi ya asili. Sio kama tunaelewana? Hebu hapo umeelewa kwanza mpaka hapo. Sasa unaposali kwa Mama Bikira Maria, usisahau unasali kwa mwanadamu, sio Mungu. Unaposali kwa maombezi ya Mama Bikira Maria unasali kwa nani? Kwa mwanadamu, sio kwa Mungu. Ndio maana tunapoimba wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni Mungu pekee, sio Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria haabudiwi ndugu zangu. Anayeabudiwa ni nani? Katika nafsi ngapi? Ndio maana tukiimbaga ile atukuzwe muda wa kuabudu, tunaimba atukuzwe, tukiimba atukuzwe, atukuzwe. Kwa Mungu nasikia litukuzwe jina la Yesu, safi kabisa. Atukuzwe, atukuzwe Roho Mtakatifu, safi kabisa. Ikifika kwa Mama Bikira Maria tunasema asifiwe. Maana utukufu ni wa nani? Utukufu wake usiguse, utukufu ni wa nani? Usio kamba Bikira Maria utukufu. Utukufu ni wa nani? Lakini yeye tunampa sifa kwa sababu amemzaa nani? Mungu. Tumeelewana mpaka hapo ndugu zangu? Kumbe unaposali kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunamwomba Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanae ambaye alimbeba wapi? Ambaye mwanae ni nani? Ni Mungu. Tumeelewana mpaka hapo? Kumbe unavyopiga magoti ndugu zangu, unaposali ndugu zangu, Unapomwomba mama yetu Bikira Maria haukosei, kwa sababu huyu mama ni tabernakulo ya kwanza ya kumbeba nani? Mungu. Lakini usije ukamwabudu. Maana hata yeye mwenyewe atachukia kwamba unampa sifa ya Mungu. Unataka kumwabudu kama Mungu? Hapana. Muombe Mama Bikira Maria, niombee. Na hii ya kuombewa tunaitoa wapi ndugu zangu? Twende kwenye Injili ya Yohane sura ya pili. Twende kwenye Injili ya Yohane sura ya pili. Twende Injili ya Yohane sura ya pili. Injili ya Yohane sura ya pili katekista. Hapa tunakutana na harusi hii. Injili ya Yohane.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, Naye mama yake Yesu
Ndiyo. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Sikiliza hapo. Mama yake Yesu alifanyaje?
Alikuwapo.
Ehe.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini.
Yesu naye alikuwa amealikwa. Kumbe ndugu yangu, kwenda kwenye harusi sio dhambi. Geukia mwenzako, amekwenda kwenye harusi sio dhambi. Ukialikwa kwenye harusi sema mimi sio anasa za dunia mimi. Wewe. Yesu mwenyewe alialikwa kwenye nini? Maana kuna mtu anataka kuishi kama yuko mbinguni. Mambo ya anasa ya dunia mimi sitaki. Ndugu yako ana harusi hutaki hata kwenda. Sio dhambi. Lakini ukienda kule kuwa makini, uwe na kiasi. Cha kwanza uwe na kiasi na chakula, sawa? Maana kuna mtu akiona ile chakula ya harusi anachanganyikiwa, jamani buffet itaniua mimi. Kianza kupakua pilau miko minne. Akija kwenye wali mweupe miko minne. Macharari miko mitano. Wewe, mwambie mwenzako chakula kitakuua. Kwenda kwenye harusi sio mbaya. Mwambie tena mwenzako kwenda kwenye harusi sio dhambi. Ila uwe na kiasi. Mwangalie machoni utagundua mtu ambaye ana kiasi. Mwangalie machoni utaona anashindwa kukuangalia. Ukimwangalia machoni utaona tu anaangalia pembeni. Mwambie wewe uwe na kiasi. Usipakue mpaka ukakosa pa kushika. Mungu ni mwema. Kila wakati. Maana mtu anaweza akaona zile nyama za kwenye harusi mzee, au za kwenye sherehe akaona nyama akachanganyikiwa. Ukashangaa mzee kwenye nyama pale, akakumbuka kule nyumbani kulaga dagaa wa nyama. Wewe jaza nyama wewe. Ukiwa unakosa kiasi kwenye chakula unafanya dhambi ya ulafi kama ilivyo dhambi ya ulevi. Ni sawa kabisa. Usikasema mimi sinywi pombe lakini ukianza kula unakula unashindwa kuacha. Mtu anakula anatoka jasho. Wewe. Alafu anasema jamani mimi nampenda Yesu sinywi pombe. Akianza kula pilau mpaka ukoko aachi. Anakula anaanza kutapika. Wewe. Dhambi hiyo rafiki yangu tena ukaungama. Ulafi huo, mzizi wa dhambi. Wewe unakula mpaka unakosa break. Mwambie mwenzako uwe na kiasi rafiki yangu. Mwambie Mungu amenileta kukuambia uwe na kiasi. Mwambie tena uwe na kiasi. Wakristo wangu wanakosa kiasi. Kwenye pombe wanaweza wakajitahidi, lakini kwenye chakula wanakosa. Nyumbani mtu ameona kabisa pale kauti pote kamewekwa na nyama pale hivi. Akiona jamani mimi napendaga nyama tena hizi ambazo hazina mfupa, jamani mimi jamani. Unapakua unamalizia wengine wewe. Unachagua steki zote unaacha mifupa. Nani ale mifupa? Nani amekuwa mbwa huko nyumbani? Alafu nadhani hiyo sio dhambi wewe. Geukia mwenzako mwambie yani wewe. Uache. Hey. Nani anakuambia kwenye chakula hutendi dhambi? Mtu anakula anaanza kulegeza vifungo. Anakula anaanza jamani. Unaona kidogo anaanza kulegeza suruali, anaanza kufungua mkanda. Jamani chakula kitaniuma mimi jamani. Analegeza mkanda. Unashangaa mama geto alikuwa amefunga kitenge yake nzuri ya WAWATA hapa, anaanza kula anaanza kufungua. Jamani, hichi chakula, hii pilau imetawanyika vizuri. Mimi pilau napenda. Ndio ikue. Ndio ikue kweli. Jamani haya macharari wameweka na hitu tunyama twa utumbo huu mimi natupendaga jamani. Unaanza kupakua jamani, wameweka na nazi, unaanza kupakua. Unakula baada ya muda, jamani, joto sijui ni homa. Sio homa, hauna kiasi wewe. Homa ipi? Homa ya macharari. Kuwa na kiasi mtumishi wa Mungu. Kuwa na dhambi ya ulafi na dhambi ya ulevi yote ni mizizi ya dhambi. Yaani anayefanya tamaa mbaya ndugu yangu, mvivu, mlafi, wote je mtachomwa. Wote muwe na kiasi. Anayeiba na wewe ambao unashindwa kuwa na kiasi, wote sawa. Mimi sinywi pombe, sawa. Wewe vizuri. Maana kama unakosa kiasi kwenye pombe bora uache. Lakini Father, njoo Father. Father, nini? Angalia, nini? Muumini wako amefanyaje? Father anywe pombe lakini ni soda ya 9 hiyo.